Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baada ya Mtibwa Sugar jana kucheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Northern Dynamo ya Shelisheli, leo hii wekundu wa Msimbazi Simba wanacheza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mbabane Swallows. Naitwa Elias Solomon, nipo na Charles Abel kwa ajili ya kukuletea tathmini ya mchezo huu. Charles, pengine kwa uzoefu wako na namna ambavyo unaitizama Simba ilivyo, unafikiri maeneo gani hasa inabidi wawe makini ili waweze kupata matokeo kwenye mchezo wa leo?
Ni baada ya miaka 5 Simba wanacheza katika ligi ya mabingwa Afrika. Ikumbukwe mara ya mwisho kushiriki katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika ilikuwa ni mwaka 2013 ambako walitolewa na Recreativo de Libolo ya Angola kwa tofauti ya mabao 5-0. Walifungwa Dar es Salaam goli 1, wakaenda Angola wakafungwa mabao 4-0. Kwa hiyo Simba wanaingia wakiwa nao kama ni timu wageni katika mashindano haya, kwa sababu unapokaa miaka 5 bila kushiriki katika mashindano kuna mambo mengi yanakuwa yamepita kipindi kama hicho. Tumejaribu kuangalia ile mfumo wa mashindano wenyewe, kuna mabadiliko makubwa. Zamani wakati Simba anacheza kwa mara ya mwisho, hatua ya mtoano ilikuwa ziko hatua tatu. Unaanza raundi ya awali, unacheza raundi ya kwanza, unacheza raundi ya pili, ndio unaingia kwenye raundi, unaingia katika hatua ya makundi. Lakini sasa hivi Simba wanakutana na mashindano ambayo yana raundi mbili tu. Unacheza raundi ya awali, ukicheza raundi ya kwanza ukifuzu tayari unaingia kwenye hatua ya makundi. Lakini pia sasa hivi kuna hatua ya robo finali kwenye makundi. Baada ya makundi kuna hatua ya nusu finali na kuna hatua ya finali. Hatua ya robo finali zamani ndio ilikuwa inajulikana kama hatua ya makundi. Kwa hiyo wanakutana mabadiliko mapya. Kwa hiyo Simba nao ni kama wageni katika mashindano haya. Wanakutana na Mbabane Swallows ambayo tayari na uzoefu na mashindano haya, kwa sababu katika kipindi cha miaka miwili iliyopita Mbabane Swallows wameingia katika hatua ya makundi mara mbili. Wameingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika mwaka 2017, lakini pia wameingia katika hatua ya makundi katika msimu ulioisha hivi karibuni wa kombe la ligi ya mabingwa Afrika, ambako walishika nafasi ya mwisho kwenye kundi D. Na wamekuwa na rekodi nzuri tuseme, kwa sababu tayari kabla ya kukutana na Simba tayari walishakutana na Azam ya Tanzania mwaka jana 2017, walicheza hapa Dar es Salaam wakafungwa 1-0, lakini kwao wakaenda kupata ushindi wa mabao 3 wakafuzu katika hatua inayofuata. Kitu kikubwa ambacho Simba atakiwa kwa makini nacho kwa Mbabane Swallows ni safu yao washambuliaji, kwa sababu ni timu ambayo imekuwa na rekodi nzuri ya kufunga ugenini katika mechi 5 ambazo wamecheza za ugenini za hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho za hatua za mwanzoni. Mbabane Swallows imefanikiwa kufunga mabao 7 ya ugenini. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba ni timu ambayo inaweza kupata matokeo wanayohitaji ugenini ili kwenda kumaliza kazi nyumbani. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa safu ya ulinzi ya Simba kuhakikisha Mbabane Swallows hawafungi mabao hayo ambayo yanaweza akaweka katika wakati mgumu wao Simba katika mechi ya marudiano, ingawa ni timu ambayo pia imekuwa ikiruhusu nyavu zake kutingishika. Kwa hiyo kama safu ya ushambuliaji ya Simba itajipanga, Simba wanaweza kupata faida ya kufunga mabao nyumbani. Lakini pia ndio hivyo, safu yao ya ulinzi inatakiwa pia iwe makini, na mtu mmoja ambaye anatakiwa mchunge zaidi, kuna mtu anaitwa Richard Baden Austin, ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Swaziland. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa na rekodi nzuri ya kuifungia Mbabane katika hatua ya mtoano, hatua za mwanzoni, kwa sababu katika mechi ambazo amecheza msimu huu, katika mechi 4 amefunga mabao 4. Kwa hiyo unajaribu kuona ni kwa namna gani huyu mtu ni hatari katika hatua hizi katika mashindano ya kimataifa pindi anapokuwa katika jezi za Mbabane Swallows, na ni kitu ambacho Simba atakuwa makini nacho, ingawa inaonekana Mbabane Swallows kama wapo katika kipindi kizuri, wapo katika nyakati nzuri kwa hivi sasa, kwa sababu kwanza kuna mabadiliko katika benchi lao la ufundi. Wamemchukua mwalimu Kina Fili ambaye alifundisha Mbeya City. Ni aina ya mabadiliko ambayo wao kama wao wanahisi kama anaweza kuwasaidia kufuzu hatua makundi, kwa sababu mwalimu Kina Fili analifahamu vizuri soka la kusini mwa Afrika, amefundisha Tanzania Mbeya City, lakini inaonekana hawa jamaa sasa hivi wana hali fulani ya ukata tofauti na kipindi ambacho walikuja kucheza na Azam, kwa sababu kuna mabadiliko makubwa katika benchi lao la ufundi. Baadhi ya wachezaji wao wengi nyota wameondoka, mtu kama Kabamba Shishimbi walishindwa kumdhibiti akajiunga na Yanga. Kwa hiyo unaona kabisa, lakini pia kuna mmiliki wao alipigwa risasi, alifariki mwaka jana. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa ikistruggle, na ndio maana hata katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika haijafanya vizuri tena, imeshika nafasi ya mwisho msimu huu. Kwa hiyo ni faida kwa Simba iwapo itatumia madhaifu ambayo Mbabane Swallows wanayo, lakini pia kama Simba asipokuwa makini, tumeona Simba katika mechi za ligi, kati ya mechi 12 walizocheza, mechi takriban 4 wameondoka bila kufunga bao. Kwa hiyo hii ni kitu kinachoonyesha kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba haina mwendelezo wa ubora. Kwa hiyo Ni kitu ambacho kama Simba akishindwa kuwa makini nacho kinaweza kikawagharimu, kwa sababu kama unashindwa kufunga dhidi ya Lipuli, kama unashindwa kufunga dhidi ya Ndanda, kama unashindwa kufunga dhidi ya Mbao, maana yake kama Mbabane Swallows watakuja na safu imara ya ulinzi ambayo itakaa kwenye eneo lake na kucheza kwa nidhamu kubwa, maana yake Simba anaweza akawa kwenye nafasi ngumu ya kufunga magoli. Ingawa naamini mwalimu ameweza amelitazama hili na kuelekea katika mchezo wa kimataifa, kwa sababu unakutana na timu ambayo kufahamu vizuri, unaweza ikawasaidia Simba katika mchezo wa leo. Ingawa wa leo ingawa naamini bado ni mechi ngumu kwa Simba, sababu wanakutana na watu wazoefu, watu ambao hawana pressure kucheza michezo ya unajua tunaangalia mwelekeo wa timu katika mashindano ya kimataifa. Kwanza lazima tuangalie kiwango chake katika kipindi kama hichi. Unajua kikubwa ni kwamba tunaamini Simba na safu imara ya ushambuliaji kwa Tanzania na wachezaji ambao ni tishio kuliko timu nyingine yote. Huu ni ukweli ambao itakuwa ni vigumu kuuficha. Lakini kwa nini nimezungumzia Lipuli, kwa nini nimezungumzia Ndanda, kwa nini nimezungumzia Mbao? Kwa sababu hizi ni timu za daraja la kati. Ni timu ambazo hazina bajeti kubwa, ni timu ambazo hazina wachezaji wa kaliba, wachezaji ambao wapo Simba. Lakini inaonekana kwamba Simba ilishindwa kupata mabao dhidi ya timu kama hizi kwa sababu ni timu ambazo zilionekana kukaa kwenye zoni yao, kukaa kwenye eneo lao. Maana yake zilicheza kwa nidhamu kubwa katika safu ya ulinzi, na ndio maana Simba akaonekana amepata wakati mgumu. Na ukiangalia hii si mara moja, kwa sababu Simba hata mechi ya Prisons alipata ushindi wa goli moja uwanja wa Taifa, lakini ilikuwa ni goli moja ambalo lilikuja katika mazingira magumu. Simba ilibidi tumie nguvu kubwa mpaka kupata lile bao. Kwa maana kwamba Simba anapokutana na timu ambayo inajaza wachezaji wengi katika eneo la kujilinda, wanaocheza kwa nidhamu na kuzingatia maelekezo ya mwalimu, inakuwa inapata wakati mgumu kupata matokeo. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni kwamba kama Mbabane Swallows wanaweza wakaliona hili, na ukiangalia Simba hawana mwendelezo ule wa ubora katika wa matokeo mazuri, kwa sababu si vizuri sana unashinda leo goli 6, kesho unacheza hupati bao, kesho kutwa unafunga goli 1, unacheza tena siku mechi ya tatu hupati bao. Ni kitu ambacho kinaleta wasiwasi kwamba safu yao washambuliaji inakuwa haina ile mwendelezo, tunasema consistency, kwamba hasa unapokutana na timu ambayo inaonekana ina nidhamu kubwa katika eneo la kujilinda. Kwa hiyo ndio wasiwasi wangu kuelekea mchezo wa Mbabane kwamba kama Ndanda walifanikiwa kucheza kwa nidhamu wakaibana Simba ikashindwa kupata bao, je, vipi kwa Mbabane Swallows ambao tayari wana uzoefu na wanafahamu namna ya kucheza michezo kama hii?
Ya, kama alivyozungumza Chazi kwa niaba yake, hiyo ni tathmini fupi ya mchezo huo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Naitwa Elia Solomon, asante sana, endelea kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kuendelea kupata uhondo wa taarifa kemkem za kimichezo.